Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kumwona rais ameamua kutia mguu wake kwenye michezo moja kwa moja, na yale ambayo yameongea yametutia moyo. Tunamwomba tu rais aendelee kuyakazia kwa maana watendaji wake, kwa sababu tumekuwa na vita kubwa kwenye viwanja vya mpira, hasasa kwenye viwanja vyetu ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Unakuta kabisa maboresho yake hayajawa mazuri. Kwa hiyo rais kama rais na serikali yake na chama cha tawala waweze kuliona hilo, ni jinsi gani wanaweza kutusaidia viwanja vya mpira miguu vikawa vinavutia, vikaweza kusapoti maendeleo ya mpira. Kumbuka kwamba viwanja hivi vilijengwa wakati ambao Nyerere alikuwa ni rais wa nchi, na teknolojia haikuwa kubwa kwa kiwango ambacho leo kipo, lakini alijenga viwanja vikubwa kama uwanja ambao unaenda kutumika kuna FA Cup wa Amri Sheikh Abeid hapa Arusha. Ni uwanja mkubwa, lakini tumekuwa na tatizo la pitch. Kwa hiyo rais, tunaomba rais wa TFF kwa maana rais wa nchi wasimamie sana kuna jambo hilo, na hiki ndio kilio cha wanamichezo hapa nchini. Lakini jambo lingine kubwa ni msimamo wetu kuhusu ligi kuu, kwa maana ligi kuu iliyomalizika ya msimu mwaka 2017 2018. Ni moja kati ya ligi kuu bora ambazo tumepata kuzipitia katika maisha yetu, kwa sababu tumeona ushindani umekuwa ni wa hali ya juu sana. Unaweza ukaona kabisa kwamba mafanikio yamekuwa ni mazuri kwa klabu yetu toka tumepanda. Uchezeshaji wa mpira tumeridhishwa kwa kiwango kikubwa, tofauti na malalamiko ambayo awali yalikuwepo. Kwa sisi tunapongeza TFF, tunapongeza bodi ya ligi, lakini pia tunawapongeza wadhamini wote ambao wametusupport, KCB Bank, Vodacom Club, timu zimeweza kumanage hadi mzunguko umeisha. Sisi kama Singida United, huu ulikuwa ni msimu ambao kidogo ulikuwa na mafanikio kwetu, japokuwa haukufikia malengo ambayo klabu hakumefikia. Kuna mzunguko huu Singida United naweza tukasema imefikia 70% ya malengo yake kama klabu, kwa sababu tuliweka malengo ya kupambania kupata mchezaji Felipe dos Santos Oliveira kutoka Brazil. Msishangae, msiseme kwa sababu ni akina wale Brazil wengine wa zile timu zingine, lakini huyu ni Brazil original, ametokea Sao Paulo, kule ndo alikotoka, kwenye nchi ya Brazil. Karibu sana in Singida United. Huyu ni mchezaji wetu anaitwa Felipe dos Santos, anatokea Brazil. Thank you. You can wear it. Huyu ametokea Brazil. Lakini huyu ni striker. Yule pale ni winga, huyu John Diabe ni winga, lakini huyu ni striker kwa maana anacheza namba 9. Lakini pia tumeongeza kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo ilikuwa na mwanya. Kumbuka kwamba tuna wachezaji pia tunahitaji kuongeza kwenye kiungo. Akina Mdathiri peke yake hawezi kutosha. Tumemwongeza mchezaji anaitwa Amala Diaby. Huyu ni Ivory Coast. Ivory Coast kwa maana mwaka huu amecheza Champions League. Amecheza Champions League akiwa na ASEC Mimosas. Mwaka huu anaitwa Diaby, na huyu ni namba 6, ni midfielder. Nimeita, nadhani nyinyi wengi mmekuwa mkimsikia. Huyu hapa ndo anaitwa Diaby. Diaby Amala. Can you step? This one is our player. Huyu ni mchezaji wetu anaitwa Amala Diaby, anatokea Ivory Coast, lakini pia ni makubaliano naye ni ya miaka miwili ambayo hadi sasa tumefikia, lakini hatujaweka bado peni yetu chini kwa sababu mchezaji huyu anahitaji kucheza kwanza SportPesa ili aone kama anaweza kufit kwenye mazingira yake. Lakini kimsingi sisi tunaamini kwa jinsi ambavyo tumefuatilia, kuna wachezaji ambao tutaachana nao kwenye klabu, lakini bado tuna mechi ya finali, kwa hiyo hatutaweza kufanya hicho kitu, lakini si wengi ambao tunaachana nao, ni wachache, lakini tunahitaji kuimarisha striking yetu, na pia tunahitaji kuimarisha beki. Beki zetu zimekuwa zikiruhusu magori, lakini striking yetu imekuwa ikosa magori. Ndio sehemu ambayo kocha amesisitiza sana, ambayo inatakiwa tuifanyie kazi. Lakini pia mkumbuke kwamba kuna tetesi za kwamba Singida United imemsajili mchezaji Faisal Salum Toto. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa tajwa sana kwenye vyombo vya habari, na hata JKU nimewasikia wakilalamika kwenye vyombo vya habari kwamba tumekiuka kanuni na vitu kama hivyo, lakini niwaambie tu kwamba bado hatujafikia makubaliano na mchezaji huyo. JKU wawe wapole tu, sisi kama klabu tutawafuata, tutazungumza nao, tutatambua kwamba wao ni wana michezo na watambue kwamba michezo ni biashara, kwa kama mchezaji wanao, kwa hiyo tunaweza tukauziana. Kwa kimsingi mchezaji Faisal Salum Toto tuko hatua za mwisho za kukubaliana naye, Na yeye chaguo lake ni Singida United na si Yanga wala Simba ambao walimpandisha ndege kuja Dar es Salaam kuzungumza naye.